Kumtembelea mwenzako, lakini pia tumefanikiwa, tumefika kwenye kaburi, tumezuru, tumeona kilichotokea, tumekuhakikisha vizuri. Tupo hapa kwa ajili ya kusikia wewe neno lako, at least wakusikie wa ndugu na jamaa wa marehemu.
Aha, okay, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kabisa natoa pole kubwa sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Msiba ni wetu sote na ulitugusa sana. Tunasema pole sana.
Asante,
Asante sana.
Kaka yetu alikuwa ni moja ya msanii mkubwa sana ambaye amewakilisha tasnia katika ukubwa sana.
asante.
Tutamkumbuka na tutamuenzi daima. Ilikuwa sio vyema hayo magari ya Nandy Festival na timu yangu kupita bila kutoa heshima kwa kaka yetu, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana kwetu na kina baraka kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amina.
Niwape tu pole. Tukijaliwa na sisi tutafika. Mpokee kidogo chetu hicho, na tutawazidi kuwaweka kwenye maombi.
Mm.
Amina.
Asante, Mungu akubariki.
Asante sana.
Mm.
Asante sana.
Bosi, wamekusikia na sisi tunashukuru.
Asante.
Tunaomba tutoe faraja za mara mwisho na tuendelee na safari yetu.
Sawa, Mungu awabariki.
Amina bosi.
Okay, karibu.
Asante sasa, tunashukuru kwa kushirikiana nasi katika haya matatizo, mmetufariji, tumekuwa pamoja kwa kumkumbuka ndugu yetu. Tunashukuru kwa yote, Mungu amlaze mahali pema, na pia tunashukuru timu yote mliokuja na muendelee na safari vizuri. Mungu awatangulie katika safari yenu, mfike salama. Mimi kama mdogo wake Mandojo nawakilisha familia, nawashukuru sana, tuko pamoja.
Okay, mpaka sasa labda kuna wasanii wengine baada ya pale msiba labda wamefika kudhuru kaburi hili la kaka yako Mandojo Official.
Ndio ya kuna wapo ambao wamefika na kuna wengine ambao bado hawajafika, ila tunawasiliana nao kwamba watafika, maanake kuna misa ambayo tutamwombea ilikuwa iwe tarehe 15 lakini wakaahirisha kwa sababu ya umbali wa watu, ila nahisi inaweza ikawa tarehe 23 au 22 kwa ajili ya kumfanyia misa, tutafanya kwa umoja.
Kina nani hao? Okay, asante.